Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment kuweza kupata habari murua kabisa kutoka Winner Media, sehemu sahihi ya kimichezo na burudani ambayo inakupatia taarifa zetu ndani na nje ya Tanzania muda wowote pindi tu unapokuwa ukizihitaji. Basi bila shaka unaweza kuingia Winner Media na kuweza kuzipata taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment baada ya taarifa hii. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yuko nafasi ya pili kwa tofauti ya alama 8 na mtu wa kwanza ambaye ni klabu ya Young African. Hapo nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Sasa unafahamu pia ubora wa klabu ya Simba kwenye kombe la shirikisho ambako sasa hivi wameendelea kuiwakilisha Tanzania vyema kwelikweli. Unafahamu kwenye upande wa Afrika Mashariki Tanzania na klabu ya Simba ndio timu ambayo pekee kabisa Simba Sport Club ambayo inawakilisha Afrika Mashariki kwenye kombe hili la shirikisho ambako sasa hivi wapo hatua ya makundi wakitafuta 16 bora, na unafahamu kwamba Simba yupo kwenye wakati mzuri na sasa hivi yuko pale akiweza kuongoza kundi lake, kundi namba D. Mchezo unaofuata ni dhidi ya ASEC Mimosas ambao utapigwa kule, unazungumzia kwao na ASEC Mimosas. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na wale nyota ambao wanaambiwa kwamba wamesajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ukiweza kushuhudia kumekuwepo na nyota ambao unadaiwa kwamba kweli wamesajiliwa, ni tetesi ama ni vipi? Sasa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha nyota ambao tayari wameshaweza kuwapata na wanasubiri tu swala la muda kuweza kuwatambulisha. Hapa mtu wa kwanza unazungumzia Moses Phiri. Huyu ni moja kati ya washambuliaji hatari kwelikweli kutoka kule Zanaco. Unazungumzia moja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana sasa hivi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na unaambiwa kwamba mchezaji mwenyewe yuko tayari kabisa kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo ni swala la muda tu linasubiriwa kuweza kutambulishwa kwa Moses Phiri. Kwa hiyo hii tayari ni dili ambayo iko mezani na imeshakamilika. Mtu mwingine unazungumzia kurudi kwa Luis Jose Miquissone. Unafahamu mmoja kati ya washambuliaji ambao waliweza kutikisa msimu uliopita, sasa hivi anaweza kurejea tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kutimkia kule Al Ahly na mambo kuwa magumu, basi ameweza kuthibitisha kuweza na yeye kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine unazungumzia Simon Happygod Msuva. Unafahamu sasa hivi amekuwa ni story kubwa Tanzania kwa sababu yupo Tanzania baada ya kutoka Wydad Casablanca. Unaambiwa ameweza kurejea tena ndani ya ardhi ya Tanzania na sasa hivi anarudi kwa mabingwa wa nchi mara 4. Hapo nazungumzia Simba Sport Club na mnyama mwenyewe utaenda kumshuhudia Simon Happygod Msuva. Sasa hivi yupo anafanya mazoezi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa tayari wanakaa kikao kuweza kuangalia namna Na kuweza kumpatia mkataba mpya kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine unazungumzia Adebayor. Adebayor unazungumzia moja kati ya washambuliaji hatari vijana kweli kweli ambao sasa hivi wanaupiga mwingi kweli kweli kutoka USGN ya kule nchini Niger, na ndio ambako amezaliwa Adebayor. Yeye mwenyewe anatamani kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na hapa nazungumzia rais wa heshima wa Simba Mo Dewji aliweza kuthibitisha kwamba tayari wapo kwenye mazungumzo, kwa hiyo ni muda tu mwafaka utaweza kuthibitisha kwamba kweli Simba ni timu kubwa ambao wachezaji wengi wanatamani kuweza kuja kuichezea. Na Simba wameweza kutangaza orodha hiyo ya wachezaji ambao wameweza kuwapata kuelekea mwishoni mwa ligi. Utaweza kushuhudia wakiweza kutambulishwa ifikapo dirisha kubwa la usajili. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.